Mnakaya TV.
Che Malone ametambulishwa zaidi na Coton Sport. Na performance kubwa ya Che Malone tuliiona katika michuano hii ya kimataifa, kuanzia katika ngazi ya klabu, kwa maana ya akiwa na Coton Sport kwenye Champions League msimu huu.
Ndio.
Alikuwa na performance nzuri, kuna ile individual, yani yeye kama yeye peke yake, yes, alikuwa anaonekana kuna kitu anacho.
Binafsi
Lakini pia kwenye timu ya taifa ya Cameroon chini ya CHAN.
Licha ya kwamba Coton Sport nadhani katibu na Simba Oranga tunakubaliana ilikuwa ndio timu ambayo wanasema cha wote, kwamba kila mtu alikuwa anaitaka kuweza kuibamiza.
Yeah. Kwenye kundi lao, Anachukua alama lile kundi lao wale Coton Sport walionewa.
Alibamizwa nyumbani kwake magoli yasiyopungua matatu sijui kwenye
Lile kundi alionewa kwa sababu
Yeah,
ilikuwa
amemaliza
alipigwa matatu na Sundowns.
Mamelodi.
Yeah, akapigwa moja na Hilal.
Al Hilal ya Sudan.
Ahly alimpiga ngapi? Si mbili sijui.
ile mechi na Al Hilal ndo jamaa alipiga hat-trick.
Ndio.
Kahaba.
Kahraba.
Kahraba ya naona sasa na Ahly hiyo. Sasa hiyo of course Coton Sport kufika tu group stage kwao imetosha. Umeona ni sehemu ya mafanikio kwao kwa aina ya kundi lilivyokuwepo na uwekezaji ambao umefanyika na zile timu tatu zote zilizosalia, tulikuwa tuione nafasi ya Coton Sport.
Ndio.
Sasa pale Coton Sport alikuwa na Dabo na Goni Ali, huyo center half. Unajua Che Malone ni half back four, ni namba 4.
Anacheza ule upande.
Upande gani tena?
Yaani anacheza namba 4.
Namba 4. Of course anaweza kucheza kama center half, lakini zaidi ni namba 4 kwa aina yake ya uchezaji.
Aha.
Yeah, ni mtu ambaye anatumwa.
Ni mtu ambaye anatumwa. Yeah.
Goni Ali kwenye huko Coton Sport ndo alikuwa anacheza pale kama center half. Ukienda huko kwenye national team kuna mtu anaitwa Alei Mukoko. Yeye alikuwa anacheza kama center half, huku yeye akicheza kama half back four.
Ndio.
Watu wengi wamevutiwa na Che Malone kwa sababu ya art ambayo yuko nayo, art ya kuzuia. Licha kwamba alikuwa anacheza kama half back four, lakini unamuona uwanjani kama Fred Marshall, kama kiongozi uwanjani, namna ambavyo ana shape. Umri wake ni mdogo, nafikiri 24, sababu kazaliwa mwaka 90 kama sikosei.
Ndio. Ana miaka 24.
Mwaka 99.
90.
Nasema 90.
Ana miaka 24 sasa hivi.
Mwaka 99.
Unataka kujivunjia heshima.
Mwaka 90.
Sababu 90 kama 90 Che Malone angekuwa na 24, wewe sijui ungekuwa na ngapi?
Ushamaliza.
Mimi nani? Mimi au huyu?
Wewe Mzinga kama 90 angekuwa na 24.
Mimi ni mdogo tu.
Wewe na chuma chako hicho sijui ungekuwa na miaka mingapi?
Mimi sio 2001 hapo.
Unacheza under 20.
Yeah, umeona eh?
Kwa hiyo umri pia unambeba.
Sasa umri yes unambeba. Yuko hivyo, lakini pia kwenye CHAN, wale ambao walifuatilia CHAN wangeona Cameroon ilivyokuwa inacheza pale nyuma. Nafikiri yani honestly Che Malone kwenye CHAN ndio sehemu ambayo watu wengi walimnyoshia kidole kuliko hata Coton Sport.
Coton Sport.
Yeah, kwenye CHAN alikuwa anaonekana kuwa better zaidi, mipira mingi ya aerials ya juu anakuwa wa kwanza kuclear.
Na hana kimo kirefu cha kutisha cha kusema awe anashinda hiyo mipira.
Ana kimo kirefu.
Urefu wake ni futi 5.3.
Yeah.
Ni mfupi.
Ni mfupi,
Yaani kwa ya, ni timing hiyo.
timing yake nzuri hapa chini hapa, akichukua mpira akiwa anasogea utafurahi, na hiyo ni miongoni mwa sifa za ziada. Alikuwa akipasiwa, yani ile build up ikiwa inafanyika kutoka nyuma, yupo comfortable na mpira kama Pascal Wawa wakati huo, yuko comfortable na mpira alafu anasogea nao mwenyewe. Kwa hiyo anaweza akauacha akashavuka mstari wa kati kudribble, yes, mpaka amefika mstari wa kati.
Anajua sana kudribble ile. Yeah.
Hey, tuligombana hiyo kudribble mimi na nani na Jesse, maana kudribble mpaka alivuka mstari, mpaka anavuka mstari wa kati anachia pass.
Yeah.
Na watu reference, miongoni mwa reference, angalia mechi na Sundowns, ali assist
Alitoa pasi ya goli.
ya goli akisogea kabisa mpaka katika final third kule.
Yeah.
Ya, kwa hiyo sasa hiyo ni sifa yake nyingine ambayo yuko nayo. Sasa huo ubora wake ambao alikuwa ameuonesha ilipelekea klabu nyingi kumtamani Che Malone.
Okay. Che Malone Fondoh, kama alivyomgusia hapo Gharib Mzinga, ndio mchezaji ambaye ametambulishwa na Simba. Pasi na shaka kuna kitu katibu Michael Hyera kinakwenda kuongezeka. Tutarudi hapo kwa Mzinga, tutasikia pia maoni ya Simba Oranga. Lakini hebu tuje kwako kwanza Michael. Ni kitu ambacho kimekwenda kuongezeka pasi na shaka baada ya kuondoka Joash Onyango.
Kinaongezeka kwa asilimia kubwa kwenye lile eneo lao la kiulinzi, kwa sababu ukijaribu kuangalia kwa jinsi ambavyo timu inacheza, manake ameondoka pia Otara kwenye eneo la ulinzi wa kati, ameondoka pia Joash Onyango kwenye ulinzi wa kati.
Tafsiri yake ni kwamba Simba walikuwa wanahitaji tu kwa namna yoyote kwenda sokoni na kumpata mlinzi mwingine ambaye angeweza kwenda kwenye ile eneo kwa maana ya kuziba hiyo nafasi, lakini sio tu kwenda kuziba nafasi kwa maana ya kuwa na idadi ya wachezaji kwenye hilo eneo, bali pia umpate mtu ambaye atakuja kuleta kitu kikubwa kwenye hilo eneo la kiulinzi. Ukimwangalia Fondo kwa huo wasifu wake ambao amekuwa nao, unaenda kuonesha picha kubwa kwamba ni beki ambaye anaenda kuongeza thamani ya kikosi cha Simba. Anakwenda kuongeza thamani kwa sababu ya sehemu ambayo anatoka, performance yake ambayo imeonekana pia, lakini pia aina yake ya uchezaji ambayo ameweza kuionyesha inaenda pia kuongeza kitu ndani ya kikosi cha Simba. Ukiangalia yeye anakuja akiwa moja kwa moja yuko fit, yani ni mchezaji ambaye kama ni shida ataipata labda kwenye hali ile ya kibinadamu kwamba imetokea ameumia tena upya uwanjani akiwa anaonekana, lakini kwa wakati huu anajiunga na Simba akiwa yuko fit, ametoka kwenye mashindano, ametoka pia kuchaguliwa kama mchezaji bora wa ligi ya Cameroon. Maana yake ni kwamba unamsajili mchezaji ambaye yuko tayari kabisa kwa ajili ya matumizi na hauna tena muda ambao utasubiria kwamba awe fit ama arudi kwenye kiwango chake ama vinginevyo. Ni mchezaji ambaye ametoka kwenye mashindano, amekamilika kisawasawa kwenye kuperform, maanake ataenda kucheza moja kwa moja kwenye kikosi
Chumvi kwenye mboga.
chap tu, maanake inaenda kuingia moja kwa moja na kuweza kuleta manufaa kwa upande wa Simba. Na ukiangalia kwa Simba kwenye mashindano ambayo amecheza, sio kwamba Simba alikuwa anaonekana kuwa na ukuta mbaya, kwa sababu kwenye namba kwenye ligi kuu ya Tanzania bara ndio timu ambayo imeruhusu magoli machache zaidi. Kwenye michuano ya kimataifa kuna nyakati ambazo alikuwa anaonekana kutokuwa sawasawa kwenye eneo la ulinzi, lakini ni pale ambapo alikuwa anakutana na washambuliaji ambao wako sharp sana, yani mshambuliaji ambaye unakutana na mshambuliaji ambaye yuko na maamuzi ya haraka sana, yani anaweza akaamua kama anakupeleka kushoto hapo amerudi kulia na bado yupo na mpira wake anaondoka nao.
Kama Hamza Kaba alivyomfanya.
Ndio wakati ambao alikuwa anapata shida zaidi, lakini kwa wakati huu nategemea kuona walinzi wawili ambao kuna uwezekano mkubwa ndio akamechi, kwa maana ya huyu Fondo pamoja na Inonga ambaye yeye bado yupo kwenye timu.
Inonga.
Maana yake ni kwamba utakuwa na walinzi wawili ambao wote kitendo chao cha kupoteza mpira na kurudisha kwenye miliki yao kitakuwa sio kitu kigumu kwao. Maana yake ni kwamba wanaweza akapoteza mpira lakini kukawa na uhakika wa kurudisha mpira kwenye miliki yao immediate, yani baada tu ya kupoteza mnakuwa na hakika kwamba anaweza kufanya recovery na kupata mpira wetu. Kwa hiyo hakutakuwa na muda mrefu ambao timu inaweza ikawa inachelewa kurudisha mpira kwenye miliki yao, na hapo ndipo ambapo utakuwa unapata faida, kwa maana hata kama itatokea timu inakutana na mazingira magumu, walinzi wote wawili wanawapa uhakika kwamba sisi tupo hapo kwa ajili ya kuilinda timu. Lakini kitu kingine ambacho ni cha ziada ni kuona jinsi gani ambavyo unakuwa na mlinzi mwingine ambaye ni mchezeshaji, mlinzi ambaye mnavyotaka kutengeneza mashambulizi yenu, yeye kazi yake huyu ni kuzuia tu, anabadilika kutokana na kile ambacho timu inaenda nacho. Flow ya kushambulia ikitokea, naye pia anakuwa sehemu ya wale ambao wanaunda hilo shambulizi, kwamba mimi nimeupata mpira pia sitaki tu kubutua na kutulia nisubiria kukaba. Ninatakiwa kuwa ni sehemu ya mchezo wakati ambao unaendelea, kwamba tunaondoka kwenye eneo letu tunaenda kushambulia, mimi nakuwa sehemu ya hao ambao wanakwenda kufanya hivyo. Lakini nafikiri pia kwa umri wake miaka 24 kuna kitu pia ambacho anaweza akakitoa kwenye timu. Ukimwangalia yeye na walinzi wawili ambao wameachwa na Simba kwa maana ya Ouattara pamoja na Onyango, wote yeye ni mdogo kwao, lakini utaangalia jinsi ambavyo anaonekana akiwa anacheza kwenye eneo lake la ulinzi, anakupa faida kwa sababu unategemea kuiona ile nguvu yake akitoa kwa kiasi kikubwa zaidi.
Ouattara na Onyango.
Unategemea pia kumuona ni mchezaji ambaye atakubali kutumika zaidi uwanjani kwa sababu umri wake bado upo vizuri, na bado pia ni mchezaji ambaye kwa matumizi ya Simba unategemea kumuona akiwa pia anaenda kufanya recovery kwenye eneo la ulinzi kwa ajili ya kuifanya timu ikabakia kuwa salama. Kwa hiyo mimi kwangu nafikiri ni moja kati ya usajili ambao umekuja sio tu kwa ajili ya kuziba nafasi ya wachezaji wawili ambao wameondoka, bali pia umekuja kwa ajili ya kuweza kuifanya timu iongezeke kwenye thamani, kwa sababu unampata mchezaji ambaye walikuwa wamhitaji wao peke yao.
Naam.
Yaani sio Simba tu ambao walikuwa wanamhitaji kumpata Fondo. Kuna timu zingine ambazo zilikuwa zinamhitaji, lakini Simba ameenda ku negotiate na kupata saini yake na kuweza kuwa ni mchezaji ambaye anaingia kwao.
Okay, ni mchezaji ambaye anaingia kwao na ni mchezaji ambaye katibu Michael Hyera anasema anaingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza kwa namna ambavyo ameonyesha ule ujuzi wake, lakini Simba wamesajili tayari wachezaji watatu, Che Malone Fondoh, Onana pamoja na Aubin. Nikumbushe Rayon Sports msimu uliopita walishiriki klabu bingwa Afrika, si ndio?
Ligi ya mabingwa. Yeah.
Waliondoshwa mapema
ASEC ni kama ASEC pia na walishiriki wakatolewa.
ASEC, yeah. Ligi ya mabingwa wakatolewa wakaenda shirikisho.
kwenye
Akaishia nusu fainali.
Coton Sport naye pia alikuwa.
alikuwa ligi ya mabingwa, aliishia makundi.
Yeah.
Kwa hiyo Simba wamesajili wachezaji watatu wote ambao wameshiriki kwenye ligi ya mabingwa. Ni kama kuna ujumbe ambao Simba wanautuma kuelekea msimu ujao, lakini baada ya kutoa Che Malone, unaona bado Simba wataendelea kushusha vifaa katika maeneo gani Simba Orange?
Kubwa ni katika maeneo ya hasa kiungo wa kati, ambapo katika msimu uliopita kulikuwa na changamoto katika eneo hilo, na hasa mmojawapo aidha kwa Sadio Kanouté ama Mzamiru Yassin akipata majeraha ama akichoka, mbadala wake kulikuwa kuna tatizo kule upande wa nje, na ndio maana kuna muda hata mwalimu alikuwa anamtumia Erasto Nyoni ama kuna muda akimtumia Jonas Mkude. Mkude kidogo hapa nguvu ilipungua. Kwa hiyo ni eneo ambalo Simba nalo wanaenda kuboresha katika eneo hilo, na eneo jingine katika ambalo wanaenda kuboresha ni eneo la mabeki, hasa beki wa chini. Tumeona kwa Che Malone Fondoh ameenda kuboresha hapo, na kitu ambacho anaboresha ni kwamba ni hasa katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo anaenda kuboresha. Manake Musa ukiangalia msimu uliopita tumemzungumzia hapo Onyango. Onyango msimu uliopita madhaifu yake yalionekana katika michuano ya ligi mabingwa barani Afrika. Katika ligi alikuwa anafanya vizuri, na ndio maana ukimzungumzia Onyango makosa ambayo anayafanya ni katika michuano hiyo ya ligi mabingwa barani Afrika, maana yake kuna watu ambao wana quality ama daraja ya juu ukikompare na beki wa hapa Tanzania katika vilabu mbalimbali kama EF au Mbeya City. Kwa hiyo ndio eneo ambalo Simba anaenda kuboresha, na ndio maana amechukua beki ambaye ana uzoefu katika hayo mashindano ya ligi mabingwa. Amemtaja hapa Gharib Mzinga na Yera kwamba ni beki ambaye amecheza kwa 90% katika timu yake katika michuano ya ligi mabingwa, na hata katika ligi ya kwao pale Cameroon amecheza kwa mechi zote, tena akiwa na kariba ya uongozi, maanake nahodha wa timu hii ya Coton Sports.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho Simba wanaenda kuboresha walipoishia kwa msimu uliopita, manake mashabiki wengi wanakwambia kama angekuwa makini labda kipa namba 3 ule, lakini na Onyango basi pengine timu ingefanya vizuri, maanake alikuwa na makosa binafsi ya mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo ni kitu ambacho Simba wanaenda kuboresha, lakini nafikiri katika eneo jingine ambalo wanapaswa waboreshe ni katika eneo la goalkeeping, maanake makipa waliokuwepo mpaka sasa hivi ni Ali Salim, lakini Aishi Salum Manula atakaa nje kwa miezi mitano minne kutokana na majeraha aliyopata, lakini kuna haja ya kuongeza kipa mwingine ambaye ataenda kucheza katika eneo la goalkeeping.
Ndio.
Kwa hiyo ni maeneo hayo ambayo lazima wafanyie kazi kabla ya kuanza kwa msimu mpya wa ligi na michuano ya ligi ya bingwa, eneo la kiungo wa kati, golikipa na aidha mshambuliaji mmoja wa mbele.
Karibu Mnakaya TV.